Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza, kutazama na kuona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kazi yangu mimi itakuwa ni kuwa na hakikisha na kusogezea kila update ambayo inakuwa inaendelea kujitokeza. Sasa kwa sasa hivi update ambayo ninayo kwa upande wako ni kwamba kuna video ambazo zimeonekana zikimuonesha Paula wa Kajala, lakini pia kuna baadhi ya video ambazo zimeonekana zikimuonesha Harmonize, na kuna baadhi ya video pia ambazo zimeonesha pia namna ambavyo Kajala mwenyewe ameweza kuambatana na mtoto wake, lakini pia na Harmonize kwenda kwenye kituo cha polisi, na kuna baadhi ya video pia ambazo tayari tulikuwa tumeshakuwekea hewani ambazo zilikuwa zinamuonesha Harmonize namna ambavyo aliweza kufika kituo cha polisi yeye pamoja na management yake pia. Of course tuliona mabodyguard ambao waliweza kuambatana na yeye wakiwa wanaelekea kituo cha polisi kwa ajili ya kuripoti. Sasa mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuwa nakuweka karibia na kila update ambayo inakuwa inaendelea zaidi mitandaoni, na hapa of course kazi yangu ni kuhakikisha pia na kuinform kila ambacho kinaendelea baina ya Kajala, lakini pia Harmonize, bila kusahau pia Paula mwenyewe ambao ameweza kuripoti kituo cha polisi. Kwanza kabisa Miss Billion, ningetamani kusikia kutoka kwako, kwa upande wako wewe, kitendo cha Kajala pamoja na Harmonize pamoja na Paula kuweza kuambatana pamoja kwenda polisi kimekupa picha gani kwa upande wako?
Mshikamano, ushirikiano, upendo, that's over.
Mshikamano, ushirikiano na upendo, kwamba wana upendo wa pamoja kwa wote hao, si ndio?
Upendo, of course. Kama wewe upo na mtu hata kama sio wapenzi, lakini tayari una ukaribu naye, anapata tatizo, kwa nini usiwe pale kwenda kunanili kumsapoti?
Okay, sawa, ndio. Kumsapoti. So maana video ni hivyo ya kwamba jana video ambazo zilikuwa zinamuonesha Kajala, zinamuonesha pia Paula pamoja na Harmonize, ni moja kati ya video ambazo zilikuwa zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ni kwa namna gani ambavyo hawa watu wanapambana na wanafight kuhakikisha kwamba wanaipata haki yao. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Je, mwenye kosa ni nani baina ya Paula pamoja na Rayvanny? Lakini pia vipi kuhusiana na posti za Harmonize na vipi kuhusiana na posti ya Kajala? Kwa sababu Kajala pia aliweza kuandika ujumbe mzito kwenye akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao ulikuwa unazungumzia kile ambacho kilikuwa kimefanywa na Hamisa Mobetto, na akawa yeye anamtuhumu Hamisa Mobetto ya kwamba ana makosa, yani yeye ndo mwenye makosa kwa sababu alisababisha Paula kuweza kukutana na Rayvanny. Na tumepata nafasi pia ya kuweza kulifuatilia hili kwa undani zaidi, tukagundua kwamba upande wa Hamisa Mobetto ameweza kukaa kimya kuhusiana na hili, lakini pia akaweza kuzungumza kwamba hahitaji kuona Kajala anamuingiza, yani Frida Kajala. By the way, tunaposema Frida Kajala, tukitaja Kajala nadhani tunakuwa tuna refer Frida kwa sababu limekuwa ndo jina maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akasema kwamba hahitaji kuona Frida akiwa anamchafulia hali ya hewa ambayo ilikuwa inaendelea.
Alafu ukisema Frida pia watu hata hawakuelewi kwa sababu sio wameshazoea, ndiyo jina aliloanza kufahamika nalo.
Wameshazoea jina la Kajala.
Kwa hiyo watu wanamjua kama Kajala, ila Frida wewe unamjua zaidi,
Kama Kajala. Lakini hivi Kajala ni jina lake ama ni la babake?
ni jina lake.
Ni jina lake.
Yes.
Kwenye akaunti yake ya Instagram Mwana HAS_BILLION anatumia jina la Frida Kajala. Kwa wale ambao hawafahamu, Frida likiwa ndo jina la kike la kwake na Kajala likiwa ndo jina maarufu pia ambalo tunalifahamu kama alivyosema pia Miss Billion ya kwamba anaitwa Kajala, yani anafahamika kwa jina la Kajala zaidi. By the way, kwa upande wa watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi mitandao ya kijamii wameweza pia kugusia hilo. Kwa upande wako nadhani umeitazama hiyo video ambayo inamuonesha namna ambavyo alikuwa anaingia kituo cha polisi. Umeona nani na nani?
Hapa nimemwona Sallam SK, nimemwona lakini pia Kajala mwenyewe, nimemwona Harmonize na bado naendelea kuangalia hapa, maana nimeona kuna crew nyingi ujue, kuna watu wengi wako nyuma yao, lakini kwa maarufu yes,
Ndio. Kajala, okay. Kwa upande wa Kajala na nani? Kajala na Paula na Harmonize, umeona wote? Okay, so
nimemwona pia Paula hapa. Ndio Paula katupia hilo vazi, sijui hakutaka aonekane
Hapana, kuna polisi, unajua huwezi kwenda na kimini.
Ni kweli pia, Lakini amejifunika sana, kapiga kwanza tinted moja matata, shungi moja matata, dera moja kubwa sana.
huwa hairuhusiwi. Okay. Yeah, so Mwanazbiro ni kama hivyo. Tayari wamesha ripoti kituo cha polisi ambapo crew nzima ya familia nzima ya Paula imeshapata nafasi ya kuweza kufika pale. Sasa tungetamani kuweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hii case, lakini kwa sababu pia muda unaturuhusu kuweza kufuatilia hili, mimi nikusisitize wewe kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuipokea hii update kwa ndani ama kwa kina zaidi. Mashabiki wameweza pia kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia walio wengi wanasema kwamba mama mzazi amekosea, yani malezi amesababisha hiki kuweza kujitokeza. Lakini pia mbali na makosa ya mama mzazi, kuna baadhi ya mashabiki wameweza kujitokeza na kumlaumu Rayvanny ya kwamba hata kama mama alikosea, kwa sababu tayari kwa upande wa Rayvanny alikuwa karibu zaidi pia na huyo Paula, hata kama alikuwa anaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, basi wasingeweza pia kujirekodi na kuvipandisha hewani. So kuna baadhi ya maoni yalikuwa pia na mlaumu Rayvanny kwa namna moja ama nyingine.
Na sio hivyo tu, hata Harmonize mwenyewe kwenye waraka wake ule aliandika akasema, hatukatai Paula amekuwa ni binti mkubwa, yani ni binti ambaye anaelewa vitu hivi.
Ndio.
Lakini hata kama pia Rayvanny anatoka na Paula na wanapendana kweli, kulikuwa na haja gani ya kurekodi video? Si wangefanya tu wao kimya kimya, maisha yao yanaendelea. Yani wangekuwa tu na maisha yao private kama kweli ilikuwa ni nini? Ni mapenzi ya kweli. Lakini video za nini? Na mbaya zaidi ziko kwenye mtandao wa nani? Wa Rayvanny. Zilikuwa kwenye mtandao wa nani? Wa Rayvanny. Yani inamaanisha kwenye Instagram.
Hivi wewe na mpenzi wako mlishawahi kujirekodi video yote labda mkiwa kwenye ulimwengu wenu wa mahusiano? Like mnakisi, mnafanya nini? Ilishawahi kutokea?
Hapana, ujue kuna tofauti, sisemi kwamba haijawahi, lakini kuna tofauti kubwa kati ya mpo mnatembea labda njiani mnaelekea sehemu fulani, mkaamua tu mmependa mandhari ya eneo lile, mnajirekodi huku mnatembea, kawaida.
Haijawahi. Kawaida.
Yani ni kawaida kabisa. Lakini
Mwanazbilioni, naomba kwanza tuambie na wewe pia, je, ulishawahi kujirekodi na mpenzi wako labda mko pamoja, mko faraga ama hamko faraga, mko kama anavyosema mnatembea, mko bichi, mnaogelea?
of course nishawahi kurekodi video nikiwa, umesema mko faragha au hamko faragha?
Vyote, yani najaribu kusikiliza mwana HAS_BILLION atasemaje.
Yani nishawahi kurekodi video ambayo haihusiani na mambo ya faragha kabisa.
Ukiwa na mpenzi wako.
Njiani, yes, tunatembea njiani, tunatembea, tunaongea, tunafurahi, hivyo kawaida.
Yeah, basi mi nadhani kwa wapenzi mara nyingi kujirekodi video, kwa mfano like wana furaha sana wakajirekodi video, huwa mara nyingi wanafanya watu walio wengi, isipokuwa tu kuviweka mitandaoni inakuwa ni kosa kubwa. Lakini kwa mfano kama mimi nikiwa na mpenzi wangu personally, tukiwa wawili, mara nyingi kurekodi video tukiwa like tumeshikana, tumekumbatiana, sometimes huwa inatokea, ila hakuna ambaye alishawahi kuziona tofauti na mimi pamoja na yeye. Lakini pia kwa uhalisia kuna baadhi ya video nadhani sio busara kuzirekodi, especially video ambazo mnakuwa mko faragha sana, kwa sababu inaweza ikatokea simu yako ikaibiwa. Kwa mfano kumbuka kuna kesi moja kati ya msanii mkubwa na maarufu sana Tanzania ambaye ni wa kiume, aliwahi kurekodi video za mahusiano na mpenzi wake, na zile video kwa bahati mbaya ikasemekana waliwahi kupotelewa na simu yao, na ndio sababu ya zile video kuvuja wakiwa wako faragha, wanashikana shikana, mpaka kuna baadhi ya picha picha hivi za nguo za ndani zikawa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii sana. So ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo ilikuwa ni sehemu ya makosa. Kwa hiyo pia iko hivyo. Mwana HAS_BILLION, kwa upande wako nadhani pia umeweza kuona na kusikia. Kama hujapata kuona na kusikia, tutakuwekea pia video hapo uweze kutazama namna ambavyo Kajala of course pia na mrembo wetu Paula wameweza kuripoti kituo cha polisi kwenye ile kesi ambayo inaendelea zaidi. Kazi yangu mimi, kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na make sure kwamba umetune in live kwa ajili ya kuwa sehemu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.